Naitwa Tunda Abdalah, mimi ni mzaliwa wa Mtwara, nimekulia Mtwara. Upande ni Myao kwa baba, kwa mama ni Makonde wa Kitangari. Lakini pia mimi ni mjasiriamali, mjasiriamali mwenzenu ambaye napambana kama nyinyi. Upande mwingine pia ni mwandishi wa habari, lakini pia mimi ni mhamasishaji wa masuala ya wanawake. Lakini pia tuna programu nyingi ambazo tunazisimamia zinaoendesha mabinti waliopo mashuleni, hususan masuala ya taulo za kike almaarufu kama pedi. Yale mambo ya hedhi sasa hivi sio kificho, hedhi ni salama, hedhi ni uwazi, na wasisitiza kuzungumza vizuri na mabinti zenu, aidha awe ndugu yako au binti yoyote. Ni kuzungumza tu, hakuna vificho, kwa sababu hata baba yangu hapa sasa hivi anafahamu kila kitu. Lengo la hii event inawezekana tuliambizana tukaambizana. Mimi ni mwandaaji wa tuzo za wanawake wa kuigwa Mtwara ambazo zilitolewa tarehe 25 mwezi wa 3. Mimi hapa Tunda ndiye ambaye niliziandaa. Wanawake 11 walipata tuzo. Walikuwa wapishi wa keki, kulikuwa na watu wa makeup, kulikuwa na mtu mwenye brand kubwa, unajua sasa hivi wanawake ni brandi. Lakini pia kulikuwa na kikundi bora cha wanawake. Sasa hivi vikundi sio vya umbea, vikundi ni vya maendeleo na maana Tandahimba vipo. Lakini pia kulikuwa na msusi bora, lakini pia kulikuwa na kategori ya mpishi bora wa chakula, hata kama unapika lakini kuna ubora ambao unaupika na pia tunathamini. Kulikuwa na kiongozi bora ambao tulimpa Mstahiki Meya, mama yetu Shadida Ndile kwa kule Mtwara. Lakini pia kulikuwa na tuzo ya MC. Hizo zote naweza zifikia idadi ya 11, lakini zilikuwa 11, nashindwa kuzitaja kwa haraka haraka. Na hizo tuzo tulizitoa kwa lengo moja, na tuzo ambazo zimebeba jina la mkoa wa Mtwara kwa sababu zinatambulika kama tuzo za wanawake wa kuigwa Mtwara. Ni mara ya kwanza, na changamoto kubwa ambayo tuliipata ni kwamba washindi wote walitoka Mtwara mjini. Sasa haraka haraka ukisema Mtwara unaigusa Tandahimba, unaigusa Newala, unaigusa Masasi na Nanyumbu. Tunachofanya sasa hivi ni kuweza kufika wilaya moja baada ya nyingine, tukiwa na lengo kwamba tuzo za mwakani zikaguse sehemu zote. Tunataka watu wasafiri mwakani waje Mtwara kwa ajili ya kuchuana vizuri. Unarudi na kikombe chako. Tuzo zetu ni original, sio feki. Mlioingia kwenye Instagram yangu account itakuwa mmeona kitu ni kioo, kitu quality. Unaweka ofisini kwako unajivunia. Lakini pia ni heshima kwako, lakini pia ni chachu ya maendeleo kufanya uweze kuendelea vizuri kwenye kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo lengo kuu la hapa leo hii tutapata vyeti, na hivi vyeti kwa wote ambao mmefika hapa itakuwa ni kama wewe sasa tunakutambua kwamba wewe ni mwanamke wa kuigwa kutoka Tandahimba. Ina maana kila ambacho kitakuwa kinafanyiwa kazi kule kimkoa tutakuwa pia tunakugusa na wewe moja kwa moja. Kwa hiyo ujio wako wa leo usione kama umekuja bure. Ipo siku utakutana na wanawake zaidi ya hapa ambao tumekutana leo. Utakutana na wanawake tofauti tofauti kwa ajili ya kutambuana na kuendelea kupeana michongo ya kimaendeleo.